Karibu sana katika kipindi maalumu cha Nini Corona, kipindi kinachokupa fursa wewe mtazamaji popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, alimradi tu unaweza kutazama chaneli ya UTV, kuweza kuuliza swali lolote linalohusiana na ugonjwa wa korona, na kupitia kipindi hiki utapatiwa majibu sahihi kutoka kwa wataalamu wa afya. Mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama yupo Claudia. Leo studioni tunaye mgeni. Mgeni huyu ni Dr. Joseph Otieno, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti na dawa asili ya Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi MUHAS. Karibu sana daktari.
Asante sana Da Sofia. Nafurahi kuwa kwenye station yenu kwa siku ya leo ili tuweze kuelimisha jamii.
Karibu sana.
Asante sana.
Na leo maswali ni mengi kidogo, na moja kwa moja nataka nianze kwenye swali kutoka kwa Arnold Steven wa Kisarawe. Yeye anauliza, naomba kujua ni vitu gani vinatakiwa kuchanganywa ili nijifukize.
Basi watu wawe tayari kufahamu vitu vya kuchanganya, kwa sababu tumepokea simu nyingi zinazoonyesha kwamba sasa hivi watu wanachanganya vitu vingi ambavyo vingine vinaweza vikawa na madhara kwao. Tunapozungumzia kujifukizia, tumeigawa katika sehemu tatu. Mara nyingi watu wamezoea tu kujifukizia ile kujifunika kwa mablanketi, alafu unavuta ule mvuke. Kweli hiyo ndio kujifukizia kwa msingi. Lakini kwa mapambano haya tumegawa kujifukizia katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ambapo tunachukua mchanganyiko wa mimea angalau mitatu. Na hii mimea mitatu mtu anaweza akauliza kwamba kwa nini mlichagua mimea mitatu? Tunajua katika makabila yetu Tanzania kote kuna traditional healers au watibabu asili. Wana dawa zao ambazo ni nyingi na ni nzuri, lakini kwa sababu ya usalama na kutengeneza platform moja, uelewa mmoja, wizara ambayo inatutuma sisi ili kutoa semina hizi imependekeza angalau mimea mitatu ambao mojawapo inaitwa kashwagara au osimum au basil au omweny au marumba.
Kashwagara
Hapo nataja kwa lugha tofauti tofauti ili angalau mmoja aweze kugusa mojawapo. Huo mmea ni mrahisi sana kufahamu. Kwa wale wanaotoka vijijini waliozaliwa kule kama mimi, ni mmea mfupi ambao wengi wanatumia kufukuzia mbu. Unaweza ukauchuma tu ukagonga gonga kwenye ukuta, au wengine wanachoma, harufu yake ile inafukuza mbu. Huo ni mmea mmoja. Mmea wa pili wanaita mtimbao au eucalyptus. Huu mtimbao unatumika tu kwa kutengeneza mbao, lakini majani yake, miti iko kwa wingi katika nyanda za juu, ikiwepo Lushoto, ikiwepo huko kusini, Mbeya na sehemu zingine. Majani yake bahati nzuri yako Kariakoo wanauza.
Watu wamechangamkia fursa sasa hivi.
Wachangamkie, ni majani mazuri. Alafu jani la tatu ni mchaichai. Sofia, mchaichai hata wewe nadhani utaufahamu.
Huo ni maarufu.
Huo ni maarufu na watu wameupanda katika nyua za nyumba zao. Mimea mitatu. Sasa kitu kimoja nikiongelea hapa, ukipata hata mmoja unatosha Kujifukiza.
kujifukiza.
Chukua mmoja, weka kwenye maji ya moto, jifunike, jifukize. Lakini aina ya pili ya kujifukiza ni ya kunywa. Hii ni ya kunywa, ambapo unachukua tangawizi, unachukua na ndimu au limao, alafu unatengeneza chai ya moto. Wengine wanaongezea pilipili manga, wengine wanaongezea mdalasini. Kwa hiyo unaweza ukawa na mchanganyiko wa vitu vinne, na ukitaka kuongeza ladha kidogo unaweka na asali kidogo. Sasa unachemsha ile tangawizi yako kwenye maji ya moto. Ukishaona imekolea, unaweza ukaweka pia na mdalasini na pilipili manga katika huo mchanganyiko. Lakini pia ukishatoa Unachukua ndimu au malimao, unakatakata na maganda yake, alafu unatumbukiza katika yale maji ya moto. Japo tunashauri ndimu, pamoja na kwamba maganda yake yanaonekana kuwa machungu, unaweza ukakata hivyo hivyo alafu ukanywa bila kuchemsha, kwa sababu maganda ya ndimu yana aina za acid na aina ya mafuta fulani ambayo ukiweka ukichemsha unaharibu, ikiwepo vitamin C. Kwa hiyo ni vyema ukakata ukaweka kwenye blender. Ukishatengeza kwenye blender ndio unaongeza kwenye ule mchanganyiko ule wa tangawizi ili usiharibu kwa kuchemsha.
Aha, kwa unaweza ukalisaga na mbegu zake au unatoa mbegu?
Mbegu huwa ni chungu, lakini mbegu pia ni nzuri, lakini kwa sababu tusijitese sana, angalau ondoa mbegu. Mbegu ni chungu, angalau ufurahie kidogo kunywa huo mchanganyiko.
Huo mchanganyiko.
Kwa hiyo unaweza ukatoa mbegu kwa sababu una maganda tayari, yale maganda yanatosha.
Kwa hiyo huruhusiwi kukamua ukamimina maji yake tu kwenye ule mchanganyiko.
Kukamua hiyo pia inapendekezwa kabisa. Unaweza kwanza ukakamua, ukishakamua ndio ile inayobaki sasa ndio unakatakata, alafu unasaga kwenye blender yako unaweka. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaishia tu kwa hizo aina mbili. Kwanza ile ya kujifukiza kwa kupitia kwa mvuke, alafu kwa kunywa hivi vitu vinavyochanganywa kwenye tunasema chai, sijui tuite, lakini mimi wanasema chai ya moto ambayo inatawaliwa na tangawizi. Ila sasa aina ya tatu unaweza ukafanya vitu vitatu. Kwanza unachukua kitunguu maji ambayo inapatikana kila sehemu na ni kiungo maarufu na ni salama.
Na ni kiungo maarufu nyumbani.
Unachukua na garlic au kitunguu swaumu, alafu unaweka na pilipili kichaa kidogo, alafu mchanganyiko huo unatafuna bila kuchemsha.
Kitunguu swaumu.
Hiyo sasa ni nzuri pia sana. Yaani hivi vitu vitatu, kwa mfano ile ya kunywa, hii inaweza ikawa kitu cha kila siku. Kila siku unakunywa. Unaweza ukawa unakunywa, kwa mfano mimi huwa nakunywa asubuhi, nakunywa jioni nikitoka kazini. Lakini sasa ile ya kutafuna tangawizi, pilipili kichaa pamoja na kitunguu swaumu, hiyo ni kwa watu ambao angalau kifua kimeanza kukohoa, huwa inasaidia kufungua kifua kwa haraka.
Kitunguu swaumu.
Na hiyo ndio iko kwenye ile dawa mashuhuri sasa hivi ya Nimricaf. Nimricaf imetengenezwa na vitu hivyo. Ni vyakula ambavyo vinajulikana, vyakula ambavyo sio sumu, vyakula ambavyo ni salama, unavyoweza ukatumia bila wasiwasi.
Okay, sawa. Kwa hiyo njia ya tatu hiyo unaweza ukatafuna au ukasaga kwa pamoja ukawa unakula kwa kijiko.
Unaweza ukatafuna au ukasaga kwa namna ambayo ni nzuri kwako, alafu ukawa unatafuna tu, unatafuna, lakini unapotafuna sukumia na maji ya moto. Kwa hiyo tunashauri sana vitu viwe vya moto katika swala hili tulilonalo.
Unazidisha ukali.
Sukumia na maji ya moto. Naam.
Okay, basi asante sana daktari.
Asante sana.
Na sasa twende kwa Allen wa Mbezi Juu, Dar es Salaam. Anauliza, mtu akiwa anasikia joto mwilini kama dakika 5 hivi alafu linakata linarudi tena, je, inaweza kuwa ni dalili ya korona?
Hiyo hali kama hiyo ukiongea hata na madaktari wengine watakuambia hali kama hiyo inatokea kwa sababu ya hofu.
Hofu.
Kwa kweli maisha yetu yamejaa hofu. Hata sisi ambao tunatoa hizi semina, ukiona tu zile picha za corona zile na mapembe pembe yake ile unasikia kama pressure inataka kupanda hivi.
Kama inavyoonekana hivi.
Sasa hali hiyo inaweza ikampata mtu yeyote. Unaweza ukakuta kama joto linapanda, linapoa, pressure inapanda, inapoa.
Inashuka.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni hofu ambayo inampata mtu. Naam.
Kwa hiyo asiwe na mashaka.
Wasiwe na mashaka. Mtu ujiamini, tumia dawa, nenda hospitali. Ukienda hospitali watakushauri, watakusaidia vizuri kuliko kukaa na hofu. Hofu inaua.
Naam, asante.
Asante sana. Na Noel James wa Kisarawe yeye anauliza, inasemekana kuwa huenda korona ikawa ni sehemu ya maisha yetu. Sasa hiyo dawa iliyopatikana huko Madagaskar inatibu nini? Inatibu au?
Dawa ya Madagaskar tumeambiwa kwamba iko kwenye utafiti, na kitu kikiwa bado kiko kwenye utafiti hatukiongelei. Viongozi wetu wakubwa walituambia kwamba ilipokuja haikuletwa tu ili watu waanze kunywa moja kwa moja. Kwa hiyo tusubiri utafiti ukikamilika tutaambiwa, kwa sababu hata hizi dawa zetu zingine za humu ndani ikiwepo hii Nimricaf nayo iko kwenye utafiti. Basi huo utafiti ukikamilika tutapewa majibu yake.
Oh, kwa hiyo tuwe na subira.
Tuwe na subra, tusubiri, najua haitachukua muda mrefu kwa sababu ni kitu kinachoendelea.
Basi sawa. Zubeda Maganga wa Sumbawanga yeye anauliza, hiyo dawa iliyopatikana Madagaskar itachukua muda gani kuthibitishwa ili Watanzania tuweze kuitumia?
Muda itachukua muda gani siwezi kuiongelea kwa sababu iko katika mikono ya watafiti wa NIMR. Kwa na utafiti nadhani kuna muda walioweka ambao ukifika basi kama tulivyosema tuwe na subra, lakini sio dawa ya Madagaskar tu, na sisi tuna dawa zetu.
Ni kweli.
Tuna dawa zetu ambazo zimeshatolewa kama Nimricaf na zingine ambazo zinakuja. Kuna taasisi zetu zinafanya utafiti bado zitakuja ambao ni nzuri, lakini tunataka tutoe dawa ambazo zimethibitishwa kisayansi. Kwa hiyo watu wawe na subra wakati bado tunazingatia namna zingine za kujiepusha na kupata corona.
Na kusikiliza pia miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya.
Amin. Yes.
Kabisa.
Yeah.
Vanessa Vincent wa Karatu Arusha anauliza, kuna video nimeiona tunaambiwa tusijifukize tena, eti ni hatari kwa afya. Naomba kujibiwa maana tunachanganyikiwa.
Oh, kujifukiza hakukuanza leo. Kujifukiza ni aina ya tiba ya karne na karne. Ila tu kitu chochote, hata kama ni yai la kuku tamu, ukila bila mpangilio utapata maradhi mengine. Kwa hata kujifukizia sio kwamba ni kitu ambacho unakiparamia na kukifanya bila utaratibu, kwa sababu pale kuna mvuke wa moto, pale kuna mimea ambayo inaweza ikawa na sumu, kuna essential oils, aina fulani ya mafuta katika hiyo mimea. Usipotumia kwa utaratibu inaweza ikakudhuru au kukuletea allergy. Ndio maana tunatoa mwongozo namna sahihi ya kujifukiza, lakini hatushauri tuache nyungu kwa sasa. Ikifanywa kwa ustadi na standard ni nzuri kwa afya.
Kabisa. Haya, Keti anauliza, tiba ya korona itapatikana kweli?
Tiba ya korona hatuwezi kusema kwa sasa kama itapatikana, kwa sababu virusi, tiba ya virusi ikiwepo ukimwi, ikiwepo mafua, ikiwepo Ebola, ni maradhi ambayo tumekuwa nayo kwa muda sasa. Sasa na hii imekuja sasa, watu wanapambana, wanasayansi wanapambana, maabara ziko bize. Kwa neema ya Mungu inshallah, tunaamini kwa Mungu anatupenda, hata tuacha tu tukaisha. Lazima itafika muda atatoa mafunuo kupitia kwa dawa, kupitia kwa chanjo, kupitia kwa madaktari.
Kabisa.
Naamini tutapata tiba, na hata tusipopata tiba kama tiba, njia zote hizi ambazo zinatumika na serikali hizi zinaweza zikapeleka ugonjwa huu mpaka ukafikia mwisho. Kwa hiyo tumwombe Mungu, lakini pia tuzingatie yale maelekezo tunayopata.
Asante. Kwa tusikate tamaa, tiba itapatikana.
Tusikate tamaa. Yeah.
Sawa. Salimu Mwengu wa Mkuranga anauliza, ana swali A na B. Swali A anauliza, ninapokuwa nikijifukiza nikae kwa muda gani? Na B yake anasema baada ya hapo nikae muda gani tena ndipo nikaoge?
Kabla ya kujifukiza, tunashauri mtu aende hospitali kwanza, athibitishe hali yake. Alafu kule hospitali ndio atamshauri, je, Aende akae tu nyumbani, atumie tiba zingine ikiwepo na tiba mbadala, au wao watamhudumia kulingana na hali yake iliyopo.
Hali yake.
Kwa hiyo mtu asiamue tu kwamba sasa mimi naenda kujifukizia alafu akaacha utaratibu uliopo ambao Wizara ya Afya imeweka. Watu waende hospitali wapimwe, wakishapimwa watashauriwa kulingana na hali yake ilivyo. Swali la pili alisemaje?
Swali la pili anasema baada ya hapo nikae muda gani ndipo nikaoge? Sasa ikiwa ameshaambiwa kwamba nenda kajifukize.
Kama umeambiwa kwamba sasa, unajua hospitalini hawatakuambia nenda ujifukize. Hapana. Hakuna hospitali ambao watakuambia bwana wewe nenda sasa ukae nyumbani piga nyungu. Hapana. Hii nyungu ni tiba mbadala. Tusiseme tiba, lakini tuseme ni kitu mbadala ambapo Watanzania tunajiongeza sasa kwa sababu dawa haijapatikana. Sasa wewe mwenyewe umeshaambiwa kwamba kwa hali yako hii unaweza ukaenda nyumbani. Ukifika nyumbani tumia tiba watakazo kushauri, lakini pia kwa sababu hii pia ni tiba namna mbadala ya kuweza kukusaidia. Sasa hapo ni jibu kuanzia hapo sasa. Uko nyumbani na umeamua kujifukiza, tunashauri kwamba kwa sababu hali yako sio mbaya kwa kiasi hicho, sasa wewe usiache tu kufanya kazi nyingine, usiache kazi nyingine kwa sababu wewe sasa unafanya tu kazi ya nyungu tu. Tunashauri angalau mara moja au mara mbili. Mara moja au mara mbili Kwa siku.
kwa siku.
Lakini ile ya kunywa ni fixed, inatakiwa iwe asubuhi, inatakiwa iwe jioni. Ya iwe inatakiwa iwe uweke utaratibu wa kunywa tangawizi na limao na mdalasini. Yaani asubuhi kikombe, jioni kikombe. Lakini ile ya kujifukizia kwa mvuke inaweza ikawa hata mara moja Kwa siku.
kwa siku.
Ila ile ya kutafuna ile sasa si lazima ufanye kila siku. Ile unaweza hata ukafanya hata mara moja baada ya siku tatu kulingana na hali yako ya kukohoa. Kwa sababu ile inategemea, kwa mfano wale wanaobanwa kifua na kama asthma au kikohozi, ile unafanya baada ya kusikia hiyo hali yako hiyo kwamba sasa kwa kweli umeanza kukohoa, umetoa mucus sasa. Sasa hiyo ndio inasaidia hali. Unaweza ukafanya mara moja hata kwa siku mbili, kwa siku tatu.
Oh, asante sana kwa mwongozo huo mzuri. Monica Ngalo wa Ruvu yeye anauliza, nimejifukiza mara kadhaa na baada ya hapo macho huuma. Je, kuna athari zozote zitokanazo na kujifukiza katika macho?
Naam. Kujifukiza tunatumia mimea inayotoa mafuta. Na macho yetu ni delicate. Macho yetu hayahitaji kila kitu kuingia. Kwa hiyo unapojifukiza, kwanza usiachie macho tu yanaangalia katika ule mvuke. Hakuna unachokiona kwenye mvuke. Fumba macho. Fumba macho kwa muda wote, hata kama ni dakika 10, kwa sababu watu tunafanya dakika 5 hadi 10. Hakikisha umefumba macho. Kinachopaswa kubaki wazi ni pua yako na midomo yako. Lakini usiruhusu yale mafuta mafuta yaliyo katika mvuke yaingie kwenye jicho, yanaweza kukuletea madhara mengine.
Aha. Kwa hiyo kama Monica alikuwa anajifukiza kwa kufumbua macho, anatakiwa Afumbe macho.
afumbe macho. Naam.
Monica, umepata majibu hayo. Sasa twende kwa Sifa Elias wa Iringa, yeye anauliza, wenye maradhi sugu kama presha na kisukari tunaweza kujifukiza kwa muda gani?
Wenye maradhi sugu kama presha na kisukari, hasa presha, kisukari, katika kufukizia ile ya mvuke haina uhusiano wa moja kwa moja. Lakini katika vitu vya kunywa wana masharti yao. Kwa hiyo wazingatie masharti waliopewa. Ni nini anapaswa kunywa na nini anapaswa kula.
Kutokunywa.
Ila kwa mtu mwenye presha tunamshauri kwamba ufanye fukizo kwa uangalifu, na ikiwezekana tumia ile ya kunywa, kujifukizia kwa njia ya kunywa, Kwa sababu ule unachukua kikombe chako unaweza ukacontrol, ukadhibiti. Kwa ule mvuke unaotoa kwenye chupa, kwenye kikombe, ndio hiyo inaweza kuwa unavuta kwenye pua yako.
Kikombe.
Lakini ukijifukiza moja kwa moja na kujifunika blanketi, huwa unakosa hewa. Huwa kuna kukosa hewa. Na unajua hewa inapopata joto huwa inatanuka. Kwa hiyo sehemu yenye joto kubwa huwa kuna hewa pia, hata ile oxygen unapata kidogo. Vyote hivi vinaweza vikamwathiri kwanza mtu wa asthma na mtu mwenye pressure.
Pressure.
Kwa wao watumie aina ya kufukiza ambayo ni ya kunywa kwenye vikombe. Sasa tangawizi pamoja na limao. Kwa hiyo nadhani hiyo ni nzuri kwao.
Hata ile aina ya tatu wanaruhusiwa kutumia
Hata ile aina ya tatu ya ile ya kutafuna vitunguu swaumu, ile pia ni nzuri kwao.
ya kitunguu.
Wanaweza wakafanya ile. Japo ile sasa inatumika kwa mambo ya kufumua mtu anayeshindwa katika mfumo wake wa upumuaji. Sasa huyu ana pressure. Najua kuna pressure ni mfumo mwingine na upumuaji ni mfumo mwingine. Kwa hiyo unapofakamia kitunguu au kitunguu swaumu, unatibu pressure au unafanya nini?
Mwingine.
Kwa hiyo ni heri uanze kwa kunywa tangawizi ambayo ni dawa ambayo inacheza katika maeneo yote.
Aha, sawa. Saidi ana maswali mawili naye. Anasema, anauliza, unapokwenda hospitali kupata vipimo, labda ulikuwa unahisi malaria, typhoid au UTI. Anayepima atawezaje kutofautisha kuwa nina corona au nina hayo maradhi mengine?
Ukienda hospitali, wakati mwingine dalili zinafanana. Haya magonjwa ya virusi wakati mwingine zinaleta dalili zile zile ya magonjwa mengine. Kitakacho tofautisha ni pale wanapopima kipimo hicho cha PCR. Hicho ndicho kitakacho tofautisha. Ndio maana tunasema wewe ukijisikia, nenda hospitali, kituo cha afya, wao ndio watajua huyu kwa sababu watakuhoji.
Kituo cha afya.
Baada ya kukuhoji watajua huyu, hebu sasa tumpime. Basi wataenda kupima. Wengine pia wanaweza wakakusikiliza kwa utaalamu wao wakasema wewe rudi nyumbani ufanye kitu fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwenda kwenye vituo vya afya kwanza.
Asana, swali lake Bea anasema nikiwa nina maradhi yote hayo kwa wakati mmoja, kipimo kinaweza kutoa majibu sahihi?
Kipimo kitatoa jibu sahihi, kwa sababu pale katika lab yao nimezungumzia kile kipimo cha PCR. Unaweza kweli ukawa na maradhi mengi, UTI na vitu vingine. Unajua vinaambukizwa na vitu tofauti. Kuna microbes tofauti na kuna virusi. Sasa PCR watakapopima itaonyesha kabisa kwamba wewe yawezekana una UTI na vitu vingine. Lakini pia kama una kile kirusi kinachosababisha ugonjwa COVID-19, basi pia itaonyesha kwa kile kipimo cha PCR.
Aha, sawa. Juma Alfani wa Dar es Salaam anauliza, anasema nina maswali mawili. Swali lake la kwanza, nina maradhi ya pumu ambayo ni ugonjwa wa kupumua. Je, ugonjwa huu wa COVID-19 ikitokea kunipata, je, nitakabiliana nao vipi?
Ugonjwa wa pumu, wale ambao wana maradhi ya pumu pia wako kwenye risk wanapougua corona. Wako kwenye hiyo risk pia. Kwa hiyo kama una maradhi ya pumu, basi uwe mwangalifu, kwa sababu unajua wewe pia ni victim. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu unaposikia hali yoyote, usikae tu ukasubiri, nenda hali yako iangaliwe ili uwe katika list ya watu wanaoweza wakasaidiwa kwa haraka kama hali itatokea mbaya.
Aha, sawa. Swali lake la pili anasema, je, ukiwa na maradhi ya pumu, kinga yako ya mwili inakuwa na mapungufu?
Ukiwa na maradhi ya pumu si lazima uwe na kinga dhaifu. Unajua pumu inaletwa na sababu nyingi, ikiwepo pamoja na allergy katika hali ya mazingira au katika hali nyingine ambazo hazijulikani, lakini zingine za kurithi. Si lazima unapokuwa kwamba una pumu kwamba una kinga dhaifu. Unaweza ukawa na kinga imara tu, lakini tunachosema unaweza ukawa katika riski kwa ajili Ya korona. Lakini sio kwamba mimi napumu kwa mimi kinga yangu wewe sasa ubaki mimi sasa jamani napumu mimi naona hata kinga yangu ni dhaifu. La, si lazima.
Okay.
Haviendani moja kwa moja.
Basi sawa, Juma Alfani, umemsikia daktari, usihofu, kinga yako iko salama kabisa. Nikushukuru daktari kwa muda wako katika kipindi hiki cha Nini Corona.
Asante sana.
Na nikutakie kazi njema na natumai kwamba tutaendelea kuwepo katika vipindi vingine vijavyo.
Nashukuru sana Da Sofia kwa hiyo nafasi ambayo tumepata ili tuweze kuwaelimisha Watanzania wenzetu.
Asante. Asante sana daktari. Ni Dr. Joseph Otieno kutoka MUHAS, na mimi ni Sofia Mgaza nilikuwa nikikuendeshea kipindi hiki, lakini katika lugha ya alama yupo Claudia Mwakatobe. Mpaka kufikia hapa tunahitimisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri. Acha ni sanitize.